Ebana, kadri siku zinavyozidi kwenda na namna ambavyo mambo yanavyoenenda, ni dhahiri kabisa unaweza ukaona namna ambavyo Rayvanny yuko serious kabisa na mtoto Paula kwenye mahusiano yao, jambo ambalo mimi binafsi limenichukua muda mrefu sana kuamini, na naamini kuna wengine mpaka leo hii wanafikiri kama ni kiki hivi ama kuna drama fulani hivi ambayo inachezwa, kwa sababu ukimwangalia Paula alafu uje kumwangalia Rayvanny unaona kabisa kwamba ni kama watu ambao kuna kamchezo ambako wanatuchezea, na ukiangalia namna ambavyo mahusiano yao yalivyoanza, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, namna ambavyo unavyomuona Rayvanny yuko serious kabisa, hata kwenye interview anavyopiga kifua kabisa na kumtaja Paula kuwa ndiye best kwake, ama kuwa ndiye mshikaji wake wa maisha, ama ndiye mpenzi wake na anatarajia kufunga ndoa, unaweza usiamini kabisa haya mambo yapo serious kiasi hiki. Nataka kuzungumza nini? Jana katika Big Sunday Live pale Wasafi, ambapo alikuwa Liliomi pamoja na Miguel, mgeni alikuwa ni Rayvanny na alipata kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yake, maisha yake binafsi, mziki, watu wanaokubali na kuwakataa, hasa katika kile kipengele cha picha challenge. Unafahamu kile kipengele kinavyokuwa, eh? Yaani kuna picha ambazo zinawekwa pale za watu wawili, alafu utaje mtu ambaye unamkubali katika kila kazi ya mmojawapo. Sasa bana, hiki kipengele huwa ni kigumu kweli kweli. Rayvanny alipitia wakati mgumu sana, lakini ilimbidi ajibu kwa sababu end of the day alitakiwa achague mtu mmoja tu, japokuwa sehemu nyingine alikuwa anashindwa kutokana na challenge inavyokuwa ngumu katika kumchagua mtu mwenyewe. Just imagine uwekewe pale picha ya Paula alafu uwekewe picha ya Faima alafu useme ni nani unayemkubali zaidi, ukizingatia Faima ni mtu ambaye amekuheshimisha na kuwa wewe baba, anakuitwa baba, alafu Paula ndo uko naye kwenye mahusiano sasa hivi, wewe utachagua nani kama wewe ungekuwa ni Rayvanny? Kwa hiyo Rayvanny amejaribu kwa wakati wake, nami niko hapa kwa nafasi yake kujibu maswali kadha wa kadha, lakini pia amezungumzia hata kwa habari ya ujauzito. Najua watu wengi pia walitamani kupata majibu ya swali hili hapa, kwa sababu mambo ni mengi sana yalikuwa yanazungumzika kwa mitandaoni na kuna video mbalimbali zilikuwa zikimuonyesha Paula design fulani hivi kama ni mjamzito. Sasa watu waliliamini vile, na hata Sud Brown aliwahi kulizungumza, na hata Juma Lokole, unafahamu ni wambea ambao wanaaminika sana mitandaoni. Sasa wakakwambia kabisa kwamba huyu ni mjamzito, huyu akasema mjamzito wa miezi miwili. Kwa watu likakaa akilini mwao, lakini Rayvanny amekuja kulizungumzia pia. Amesemaje? Lakini pia katika hiyo picha challenge ni nani na nani ambaye amemkubali, kwa sababu challenge ilikuwa ni ngumu mno. Basi mimi Mary Joseph niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha vile vitu ambavyo amevizungumza Rayvanny kuhusiana na Paula na mambo mengi sana, hata kwa habari ya ndoa yake. Unaona bana, kuna picha challenge moja aliwekewa, iliwekwa picha ya Sallam SK pamoja na Babu Tale. Unafahamu hao wote ni mameneja ambao wako WCB pale, wako Usafini. Sasa amewekewa ile picha, na kwenye ile picha challenge pale yeye amemkubali sana Mendez ambaye ni Sallam SK kwa sababu zake binafsi ambazo alizitoa. Lakini pia kuna picha challenge pale ilikuwa inamuonyesha Zari pamoja na Kajala. Unafahamu Kajala ni mkwe, mama mkwe wa Rayvanny, alafu pale Zari unamwona kabisa yuko katika nafasi ya ubigi mama, kwa maana ya kwamba yani ni mtu ambaye ni respect sana pale Usafini, lakini kwenye familia nzima ya Diamond Platnumz I can say hata Diamond ni mwanamke ambaye anamrespect sana sana sana. Sasa leo hii Rayvanny amewekewa picha pale ya Zari huku Kajala akajibu kusema kwamba yeye mtu ambaye anamkubali zaidi ni Kajala. Wewe unahisi hapo angejibu nini? Kwa sababu unaona kabisa kwamba Kajala ni mama mkwe wake. Leo hii aende akamkubali Zari wakati Kajala ameshampa baraka zote za kuwa na mtoto, anataka nyang'anywe yule mtoto ama ni vipi? Kwa hiyo ndio hivyo bana, ameamua kumkubali Kajala kusema kwamba ni mtu ambaye anamkubali zaidi, japokuwa hata Zari pia aliweza kumuelezea kwa upande wake ni mtu ambaye ana sifa zake na yeye mwenyewe pia, kwa sio kwamba hamkubali, ila tu asilimia nyingi sana amempatia Kajala. Kuna picha pia iliwekwa pale, picha challenge ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Wale wote ni mashemeji zake. Unafahamu Hamisa aliwahi date na Diamond, lakini pia hata Tanasha Donna aliwahi date na Diamond, na hawa wote ni mabebi mama wa Diamond Platnumz. Sasa alipewa hilo swali pale la kumkubali mmoja wapo.
Alishindwa kabisa kuwawekea hata asilimia, akiamini kwamba akidai kwamba wote ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana sana sana, yani watu ambao wote anawakubali. Akapigwa swali lingine pale pale, kwa kuwa la kwanza alishindwa kulijibu vizuri, kwa kuulizwa kwamba bana, je, ni mtu gani ambaye anamkubali zaidi kwenye mziki? Yani kwa maana kwamba Tanasha pamoja na Hamisa, unafahamu wote ni wanamuziki, yule kule anayepeperusha bendera ya Kenya, huyu huku Tanzania, na ni wote wale ni mabest friend, lakini aliweza kushusha credit zake nyingi sana na salute nyingi sana kwa Tanasha, kwamba anakiri kwamba Tanasha yuko juu sana kimziki, hawezi kumzidi, ama yani tuseme Hamisa Mobetto hawezi kumzidi Tanasha kimziki, na maana Tanasha yupo juu. Katika haya maswali yote, nawe kwenye upande wa comment hapa basi utanisaidia kujibu kwa upande wako nawe haya maswali ambayo ameyajibu Rayvanny, kwa upande wako ungekuwa ni wewe ungejibu vipi? Lakini pia the tough challenge ya picha challenge ilikuwa picha ya Paula pamoja na Rayvanny, kwamba yeye pale yani anamfeel nani zaidi ama anamrespect nani zaidi ama kwa habari ya upendo. Unafahamu Faima ni baby mama wake na aliwahi kuwa kwenye mahusiano naye for almost 2 years kama sio 3 years, na walikaa muda mrefu sana. Lakini Paula tumepata kumuona ni mtu ambaye sidhani hata kama mwaka umefika tangu waanze mahusiano naye ama waanze mahusiano wawili hawa, na unaona kabisa namna ambavyo mahusiano yao yalivyokuwa. Na ndio maana awali nilianza kusema yani Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye anajiamini sana kuzungumza chochote kuhusiana na Paula. Sasa pale pia aliambiwa amchague mmoja wapo ambaye ana feel sana ama anamkubali sana kati ya Faima pamoja na Paula. Ilikuwa ni tough question sana kwake, hata katika kujibu pia alikuwa anapata wakati mgumu sana, ikabidi abadilishiwe. Sasa unaona, aulizwe kwamba ikitokea bana unahitaji kuchora tattoo kati ya wawili hawa, ungeweza kuchora tattoo ya nani kati ya Faima na Paula? Akajibu kabisa bila kupindisha kwamba ni Paula. Kwa hiyo bila shaka Rayvanny anamkubali zaidi Paula, anampenda zaidi Paula, anamrespect zaidi Paula kuliko Faima. Jamani, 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 mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Lakini pia aliulizwa kwa habari hata ya ujauzito ambao unasemekana ambao Paula nao. Rayvanny amekanusha, amesema hakuna kitu kama hicho, kwamba Paula wake sio mjamzito, na amekiri kwamba amemwacha nyumbani, next time anaweza akaja. Lakini pia kwa kuongezea kwenye maswali ya Paula, pia aliulizwa hata kwa habari ya ndoa, amebaki tu kusema soon soon soon, na maana na amesema kabisa kwamba swala la ndoa inabidi mtu, yani si jambo la kukurupuka. Na unafahamu Baba Levo alimwambia kabisa, bana mdogo wangu, mimi sikushauri uoe. Yani alimwambia kabisa, hebu kaa kwa kutulia kabisa, upange vizuri mambo yako, sije ukaingia huko afu ukatupa shida kaka zako. Kwa hiyo anasema kabisa Rayvanny kwamba wao wanachoangalia ni kwamba ni wale waliotangulia. Unajua kwenye ndoa kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukavi experience wewe ukahisi na hata wengine pia watavi experience hivyo hivyo. Kwa hiyo amekiri kabisa kwamba ataoa, atamuoa Paula, ila hajatuambia kuwa ni lini, ila anatuambia kabisa soon, kwa sababu unafahamu alituthibitishia kwamba this year sijui walikuwa wanatamka kwa habari ya kwamba of course mwaka hawakusema, ila the way walivyokuwa wana post yeye pamoja na Paula, maana huku Paula alisema tarehe 22 ya mwezi wa 8, alafu ikapita ndio ilikuwa birthday ya Rayvanny, hatukuona kitu. Lakini huku Rayvanny sometimes anapost anasema can't wait for my wedding, kwa watu wakaona ni jambo ambalo liko mbioni. Lakini siku ile ambayo Rayvanny alifanya interview kule Nairobi Kenya, alizungumza kwa habari ya ndoa, akasema kwamba ni mipango ipo ila tu sio hivi karibuni, na maana ile imeghairishwa kwa sasa hivi wako katika mipango mingine mipya na watakuja kutuhabarisha. Na hata kwenye Big Sunday Live pia Rayvanny amezungumza hivyo hivyo kwamba hivi karibuni atatujia na jibu la kwamba ndoa ni lini, ila ni watu ambao wapo kwenye mahusiano. Lakini kuna nyingine pia hapa alipewa challenge, picha challenge ya Harmonize pamoja na Alikiba kwamba yeye ni nani ambaye anamkubali katika mziki, na akazungumza kwa habari ya kwamba ni mtu ambaye anamkubali zaidi kwenye mziki ama yuko vizuri ni Alikiba. Tena bila maelezo mengi watu wakasema do, jamani jamani jamani. Anyway, mambo ni mengi sana, lakini pia watu wengi sana wameweka mitazamo yao katika hili. Hata ukienda kwenye page kadha wa kadha huku wameweka pale mezani na kila mmoja amekuja na maoni yake. Sasa mimi, wewe kama shabiki wa Hot Chamber TV, mdau wetu, basi nawe pia nakupa Hayo maswali kama ungekuwa ni Harmonize ama I mean, kumradhi, kama ungekuwa ni Rayvanny ama kwa upande wako hayo maswali yaliyowekewa hapo, hizo challenge kwamba kati ya Zari pamoja na Kajala na mkubali nani, kati ya Paula pamoja na Faymah na mkubali nani, kati ya Rayvanny na Harmonize na mkubali nani? Hem, jaribu kuvaa kiatu cha Rayvanny kama wewe ungejibu kitu gani? Drop comment yako nice, tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada ni